Hiyo iliteketezwa. Tuelekee pwani ya Kenya, huku Wakenya wakijipanga kuungana na kinara wa ODM Raila Odinga hapo kesho kwenye maandamano kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Huku Kilifi, viongozi wa mrengo huo wamekashifu vikali matamshi ya katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kumtaka Raila Odinga akamatwe. Fatuma Bugu na mseto wa taarifa kutoka kaunti za pwani ya Pwani.
Mchakato na chachu ya maandamano inaendelea kutanda, ishara tosha kuwa bado makabiliano ya kupigania kushuka kwa gharama ya maisha yangalipo. Viongozi wa shirika wa chama cha Orange Democratic Movement huko Kilifi wamemkashifu katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala kwa matamshi yake ya kumkamata kiongozi wa ODM Raila Odinga, wakiyataja kama kuongeza chumvi kwenye kidonda. Wakizungumza huko Kilifi baada ya kukutana na viongozi wa mashinani kupanga maandamano ya kitaifa ya Jumatano, viongozi hao walionya kuwa matamshi ya Malala ni ya uchochezi na yanaweza kuichoma nchi na kwamba jaribio lolote la kumkamata Odinga litazusha maandamano zaidi.
There is no way you can interfere with any arm of the government. The fourth arm of the government is too very, very sensitive. Huwezi hata kuimpeach, hiyo inaachwa vile imekaa.
Aidha, wameshikilia kuwa Jumatano watafanya maandamano ya amani kuishinikiza serikali ishushe gharama ya maisha, huku akisema kuwa serikali itawajibishwa iwapo lolote litatokea kwa Raila. Tukisalia kaunti ya Kilifi, kaunti hiyo inatarajiwa kujivunia mapato mengi kutokana na ujenzi wa mradi wa chuo kikuu cha Talanta cha hali ya juu wa kima cha shilingi bilioni 10. Ujenzi huo wa taasisi ya elimu ya juu utafanywa na wawekezaji kutoka shirikisho la vipaji duniani lenye makao yake nchini Marekani, kubwa karibu na mji wa Mariakani katika kata ndogo ya Kaloleni. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ameutaja kuwa mradi wa mabadiliko na manufaa makubwa kwa jamii zilizo na talanta tofauti katika kaunti ya Kilifi, bila kusahau nafasi za ajira zitakazojitokeza pindi tu mradi huo utaanzishwa.
Kuna shamba pale Mariakani ambayo tunaendelea kumaliza na hii familia ambayo ilikuwa wanazozana na county. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tutawapa eka 300 za kuweza kujenga hiki chuo kikuu cha Talanta. Na chuo kikuu cha Talanta hakitafanya talanta tu za watu waliomaliza kidato cha nne ama nini. Kila mwenye talanta ataweza kujiunga hapa.
Na idara ya afya katika kaunti ya Kwale imetengewa mgao mkubwa bajeti ya kaunti hiyo mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 na mwaka 2024, idara hiyo ikipokea shilingi bilioni 2.9 na kuwezesha kusawazisha changamoto za Wizara ya Afya kaunti hiyo. Idara ya elimu na maji zilipokea shilingi bilioni 1.5 na bilioni 1.3 mtawalia. Gavana Fatuma Achani amesema jumla ya bajeti ya mwaka huu ni shilingi bilioni 10.9. Achani amesema miradi ya maendeleo ya kaunti itachukua asilimia 40 ya bajeti hiyo, huku asilimia 59 ikiendea matumizi ya serikali, mishahara na basari. Fatma Bugu, NTV.